Mollel pale anacheza na mambo yaliyowashinda nyie kwenye halmashauri, yaliyowashinda nyie ndio kayabeba yeye. Mkiona mabilioni anashuka huku yeye, maana nyie mna tabia mbunge sio mjue mnasahau mabilioni yaliyoleta. Na hapa nina orodha mabilioni ya fedha. Wewe shushe. Na serikali itakuunga mkono na fedha zitakuja. Wewe sema awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli anataka wananchi huku wote wahudumiwe bila kujali vimo vyao, sura zao, rangi zao, dini zao. Kama serikali ya awamu ya 5 ingekuwa haifanyi kazi kwa utaratibu huo tusingempelekea. Na sasa tunamjengea kile kibanda ya hospitali ya Kibong'oto bilioni 9 tutaleta. Wewe unga mkono. Kama ni mtani wangu lakini. Na mradi mkubwa unashindikana kama ambavyo juzi ameeleza bweni la diwani, mradi wa maji, lakini pia fedha ya afya. Na sasa amesema pale panahitaji fedha zaidi. Leo nimeenda nimeweka jiwe la msingi, tumeona, tumemwambia mbunge tutakaporudi tutashirikiana kwenye budget kupitia Wizara ya Afya ili fedha iletwe, lile jengo liishe na kituo kifanye kazi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Mollel, wewe fanya kazi yako. Wewe fanya kazi yako, serikali itakusikiliza kile unachokileta. Tunaamini umetumwa na wananchi wako. Tunaamini unafanya hilo kurahisisha kazi za watumishi wa umma kwenye halmashauri yako. Kwa hiyo na nyie lazima mshikamane pamoja na mbunge wenu. Kwa hiyo watumishi wa umma, mapato haya yote yanaletwa kwa ajili ya miradi mbalimbali. Simamieni miradi. Kila mkuu wa idara ana mradi. Mtu wa afya, tunajenga vituo vya afya, tunajenga kituo. Hata kama kuna mradi umeletwa fedha ya kutoka serikali kuu moja kwa moja, ili mradi nagusa sekta yako, nenda. BMO, hospitali ya Kibong'oto ni yako.
Mapato ya Hai kwa kiasi kikubwa, Hai ni ya 10. Mapato ya wilaya ya Siha yanategemea kwa asilimia kubwa mashamba makubwa ya uwekezaji. Wilaya ya Siha imeunda timu ya kuhakikisha kwamba kujua kila mwekezaji mwenye shamba kubwa anadaiwa nini na anatakiwa kulipa nini, lakini mpaka sasa hiyo dokumenti hatuoni ilipo. Mimi nafikiri Mheshimiwa Waziri Mkuu, wasaidizi wake, ningependa kabla hujaondoka hapa upewe hiyo dokumenti na wewe usome ujue ni nini kinatokea, na hata wasaidizi wako watupe ushauri namna ya kupata. Lakini vile vile hawa wawekezaji wetu wakubwa wako ambao wanafanya kazi nzuri. Malizie kwa kusema, ulinisikia bungeni kwenye swali langu, kuna mashamba mengi, lakini kuna mwekezaji wa Simba Farm amekuwa akinyanyasa wananchi sana, na amefika mahali ya kuchapa watoto wetu. Amefika mahali ya kushika watoto wadogo na kuchapa fimbo. Amefika mahali ya kukamata watoto wadogo na kuwaleta polisi na wanakaa kwa zaidi ya wiki moja. Sikatai sheria na taratibu. Nimekwenda kule nikaunganisha wenye viti wa vijiji ili ikitokea ni mtoto amekamatwa kwa tatizo lolote, wenye viti wa vijiji wasaidie wazazi kupatikana, lakini sio watoto kuweka kwenye kituo cha polisi. Nakushukuru Waziri Mkuu, nilikuonyesha ile picha na sasa mkuu wa mkoa na wengine wanaifanyia kazi na mkuu wa wilaya. Sina shida na hilo, tunangojea majibu yao.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.